Matumaini yangu ni kwamba ninyi wote muko salama muda kama na huo, na asante kuifuata kipindi kutoka La Benevolencija, Maoni Yako. Maoni Yako ni kipindi ambacho kinazungumzia kuhusu mahusiano bora na upatanishi ya mizozo katika nchi za maziwa makuu, kati yazo nchi ya Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo tutazungumzia kuhusu namna gani tunaweza kukinga uchumi wa nchi za maziwa makuu kupitia uchumi yetu ya kawaida wakati huo wa virusi ya korona. Katika lugha ya Kifaransa tunasema de l'économie de survie vers l'économie régionale.
Katika nchi za maziwa makuu, watu wengi wanafanya uchuruzi ndogo ndogo. Hawa wana lazima ya kutumika kila siku ili kusaidia jamaa zao. Toka janga hii ya coronavirus iliripotiwa katika nchi nyingi, mipango fulani fulani zilichukuliwa ili kusaidia watu kuepuka magonjwa haya, ila hali hiyo inakuwa na vinyume nyingi katika nchi za maziwa makuu. Mipaka ya Rwanda, Burundi na Uganda zinafungwa na watu hawaruhusiki kuvuka. Nchi DRC, viongozi wanaendelea kualika watu kubaki nyumbani. Duka, restaurant, nganda, soko zimoja zimefungwa katika mji mkuu wa Kinshasa na katika jimbo fulani fulani za nchi. Hatua ambayo ni nzuri sababu itapunguza kuambukizwa kwa magonjwa ya coronavirus. Ila watu hujiswali hadi siku gani wataendelea kubaki nyumbani bila kufanya kazi lolote? Namna gani watu wataishi wakati huu wa kubaki nyumbani ama confinement muda mrefu?
Katika kipindi hiki tutajiswali maulizo fulani fulani. Je, janga hiyo haitasababisha shida ya kiuchumi na kupelekea wasiojiweza kuwa maskini zaidi? Shida hiyo inaweza kuwa chanzo ya mizozo kati ya wasiojiweza na wale wanaojiweza. Hatari gani zitaonekana ikiwa hali hiyo inadumu siku nyingi? Wakati huo mipaka zinaendelea kufungwa, chakula tu na petroli ndiyo zinaendelea kuvuka mipaka. Itakuwaje kama hata chakula inakatazwa mnamo siku za usoni kuingia katika nchi yetu? Hali hiyo inaweza kusababisha mizozo na kuharibu mahusiano bora kati ya wakaaji wa nchi za maziwa makuu. Msikilizaji wangu, haya na mengineo ni maswali tutakayoyazungumzia katika kipindi hiki. Tutajielekeza pa Uvira kwenye mpaka na nchi ya Burundi, mjini Bukavu kwenye mpaka na Kamembe nchini Rwanda, pia mjini Goma kwenye mpaka na Gisenyi nchini Rwanda.
Mpendwa msikizaji, kama una swali, tuma ujumbe wako kunako 09 93 71 60 24. Unaweza pia kutuandikia kupitia anwani yetu ya kijamii Facebook Maoni Yako. Gilan Kavira toka mjini Goma naye Colette Salima toka mjini Bukavu ndio tunakuletea kipindi hiki cha leo. Karibu kuitega sikio.
Tufungue kwanza kipindi na mji wa Bukavu. Huko mipaka ya Ruzizi ya kwanza na ya pili na mji wa Kamembe nchini Rwanda imefungwa pande yote mbili. Toka hapo wachuruzi ndogo ndogo wanaoendeshwa biashara yao nchini Rwanda na wale wa Rwanda wanaoendesha biashara yao nchini Kongo ya Kidemokrasia hawajui la kufanya, hata wanakuwa na shida ya kuchuruza sababu wanaalikwa kubaki nyumbani. Wengi kati yao wanakuwa na magumu siku hizi na wajui la kufanya. Tuliwahi kuzungumza na wamama wamoja wanaoendesha uchuruzi ndogo ndogo kwenye mpaka, tunawalika kuwasikiliza.
Tangu mipaka imefungwa ni shida, sababu biashara iko inakuja chakula tu njo iko nakuya kutoka Rwanda, tunaulangulia hapa kudwani, lakini ni shida sababu bei wanataka kule njo wanatutilia na shie tunauza tu vile kwa sababu ya njala, kuna kisi ya kufanya. Tuendelea kujikaza, lakini tunashindwa.
Mutai ambao mlikuwa mkitumikisha namna gani, ni ndio ambao mnaendelea kutumikisha ama tayari mmeuza vitu vingine na hiyo mutai ama?
Pesa hakuna, lakini bei ya biashara inaongezeka sana, sababu gisi tulikuwa tunauza, gisi tulikuwa tunaongea na wenye tutauzia haiko vile, iko mbali na wewe uko mbali, Munaitana tu ku telefone, bei atasema mizigo nafika hapa, kuna kisu terudisho nibeba tu vile.
Na mnadhani kwamba mipaka ikishafunguliwa vitu itakuwa rahisi, itakuwa facile?
Tunaweza shukuru Mungu akisaidia mipaka ifunguliwe, tunaweza tena ojeana sasa vile tulikuwa naenda zamani, kwa juu vitu vishuke bei.
Baba, tunateseka sana shi mapato ndogo, mtushie dolare bei baba. Kufunga mipaka baba, tunateseka sana baba, kwa problemu ya nguvu, mtufungule mipaka papa. Juu banye Rwanda banasema bei banapenda, njo be tuko nozia kwa sheba Kongomani, tufanye nini na watoto munyumba ba?
Ile ina impacte kumutai yenu ambao mnakuwa nao kila siku.
Hatuna tena mutai. Mutai naisha, naisha, naisha.
Na unadhani kwamba mipaka ikifunguliwa hali itakuwa kama ya kawaida?
Ndiyo, juu mipaka ikafunguliwa hali itakuwa kawaida, tarudia kubea ya zamani.
Na mnalomba nini wenzenu wachuuzi wa Rwanda?
Tunalomba wachukuzi ya Rwanda tushushie bei na tukutanane shevote fasi mwana afungule frontiere.
Kwa wakati tulikuwa tunaenda Rwanda, tulikuwa tunalangula vitu wewe peke unaona qualité ya biashara venye utauza. Biko banatutumia avyo, atujue bei yenye atasema na njoo ile ile bei yenye tutauza hako.
Kutupandishia bei.
Hakuna kitu tutadiscuter bei juu balisha kukuletea avyo.
Mpendwa msikilizaji, muda kama na huu si wachuuzi tu wanaoendesha biashara kwenye mpaka ndio wanateswa, ila na wakaaji pia. Wengi husema kuwa vitu vyote vimepandishwa bei, hata na chakula, kutokana na kufungwa kwa mipaka. Ila na kusihi kuwasikiliza wakaaji wamoja waliojiana na waandishi wetu.
Tunapata matatizo mingi juu dolari inapanda sana, inatusumbua kila siku. Tunaenda tafutia watoto tunakosa hata nama ya bunga ya kubabebea nyumbani juu dolari inapanda sana tena sana, tunateseka tunateseka. Omwe bangipiga tu masasi bakukufa bakufe na bakupona babapone, bora tu tukwe na amani na baache kulipa masomo shipeke tukwe na jilipia, batie dolari mu 1000 francs vile iko mu 1009 ni mateso tunapata. Dolari kikwa mu 1000 francs dépense yake ita mushinda.
Na unadhani kwamba watu wanaweza kujidébrouiller aye kama hii confinement inaendelea?
Tukienda Rwanda tunatoshako nama ya bunga, bafungule mipaka juu banye Rwanda banatusaidiaka na shi tunabasaidia.
Conséquences zinaweza kuwa ni gani kama mipaka ifunguliwe kwa haraka?
Conséquence banaweza pata mabitumba ya maiti mu manyumba juu ya njala.
Unadhani conséquences zinaweza kuwa ni gani kama mipaka ifunguliwe kwa haraka?
Bamwizi batakuwa bamingi juu bamingi banapataka faida kubeba mizigo, anatoka hapa na franga lwake lwa kusaidia jamaa yake, na bamere nabo banabeba mizigo kusudi batoto wabo basome, bakule na bavale. Lakini kupitia vile vyote bamwizi batakuwa bengi juu makazi haziendelee. Hivi vya korona vinatusumbua sana.
Na katika kipindi hiki tunampokea Bwana Mizo Kabare, yeye ni kiongozi wa Likoski, la Ligue des Consommateurs au Congo Kinshasa. Anazungumza na Isabelle Riba, mwandishi wetu toka mjini Bukavu.
Bwana Janvier Mizo Kabare, tunaona kwamba kabisa pesa hazikuwa zikitembea mjini Bukavu na ni kama vile kunakuwa shida ama crise ambayo inakuwa ikionekana. Kulingana na wewe, unadhani kwamba raison inaweza kuwa ni gani na kitu gani ambayo unaweza omba kwa wakaaji wa mji wa Bukavu?
Kama mipaka na ingine mainchi zinafungwa, kama watu hawafanye uchuruzi kisi wanapashwa kuifanya kawaida, wamoja kutoka nje ya nchi kwenda nunua vitu, inaonekana kama kwa sasa ni chakula tunjo, labda inaonekana saa vile iko encouragé kuingia, na utakuwa ona kama watu wengi hawafanyi kazi, marestora hazitumike, kunakuwa mambo mingi sana, mabare hazitumike, kunakuwa kazi nyingi zinashimamishwa, na ile kazi kushimamishwa vile inatuma pesa hazitembee, kwani watu wengi wanakuwa saa vile wako katika chômage juu hawatumike. Kila mchuruzi leo anatafuta dolari na anapenda aiweke, kwani wote kabisa wanataka kila mtu aweke dolari, ikuwe mchuruzi, ikuwe sijue mwenye anapokea pesa mu mafranc za Kongo, iko na besoin anatafuta aweke dolari munyumba, labda leo au kesho hajue kama pesa zetu za Kongo zitakuwa na valeur. Sasa ile yote inatuma pesa hazitembee, kwani uchumi au na biashara havitembee, na pale inaonekana kama itaweza tutia muhali ya mubaya sana, hali ya njala, na ndio maana dairi utasikia kama huku na huku leo kunakuwa mainsécurité mingi. Sasa yetungeomba labda watumiaji wa Kongo, inabidi kunakuwa élan ya solidarité, na pia inaonekana kama inabidi tunafanya uchumi yetu pia ikuwe na valeur, na hapa tutapenda kwanza mulimo tuingie ndani, tuko mulimo tutaweza fanya kwa sasa sa vile vijijini tutaweza lima malengalenga, tutaweza lima vitu mbalimbali benye aliko vya kukawakawa, na tunavuna na tunabeba muvile tunauzisha na tunaishi.
Unadhani kwamba kuna mbinu zinaweza zikachukuliwe kwa ajili ya kuweza kutoa msaada ili watu wapate kusaidiana kati yao wenyewe na waliokuwa na pato wapate kusaidia wale ambao wana pato wakati huu wa shida?
Kufuatana na hii hali yenye watu wako ndani, wakongomani wenye kuwa na kazi, labda wanatumika katika gouvernement, labda wengine wanatumika katika maentreprise publique, wengine wana maduka kubwa kubwa. Inaonekana kama tia mude tu kwamwe ya confinement, watu hawatembee juu ya coronavirus, au wanaishi vizuri, kwani wana pesa na kwabo ni rahisi kupata chakula kuanzia mwanzo ya mwezi mpaka mwisho ya mwezi. Wenye inaonekana sasa wanakumbwa na shida kubwa sana ni wale watu wadogo wadogo wenye hawana makazi. Labda pia alikuwa na kazi, alikuwa anatumika katika restaurant, alikuwa anatumika katika bar, alikuwa anatumika fasi fulani. Alors kufuatana na hii muda tu kwamo ya confinement, watu hawatembee juu ya coronavirus, inakuwa saa vile iko mshomaji, hana kitu na ni maskini wa watu. Wengine huku na huku hapa saa vile bamushimamo banakuwaka banabebea batu bitu purke sana kubebea kama ni saki fulani umulipe. Sasa kama inaonekana kama mwenye atabebea haonekane au bafanya biashara habalete marchandise mingi sana kutoka nje, inaonekana kama inakuwa shida sana purke ule mtu apate hata pesa kidogo yenye ateza uza hata lengalenga kidogo na unga kidogo yenye atakula na watoto nyumbani. Tungeomba wakubwa wa nchi, makanisa, juu tuko na bapasteur, tuko na bapadiri, kuko bamizilima nao bashe, wafanye nguvu yoyote inawezekana ili wapitishe mamesaje mu vikundi mbalimbali ya washirika wa makanisa lao ama moske. Na inabidi pia wanazungumzia kupitia maredio juu ya kufundisha watu inabidi waishi namna gani kama watu wanapatikana katika magumu.
Bwana Janvier Mizo Kabare, unadhani kwamba kuna shida ama riski ambayo unaweza kuwa ikionekana kufuatana tu na hiyo cohabitation pacifique kati ya Wanyarwanda, Wakongomani hata Warundi, ikiwa mipaka zitakuwa zikibaki zinafungwa kwa muda mrefu, na unadhani kwamba kuna suluhisho namna gani watu wanaweza wakatoke katika hali hiyo, wakasurmonte hiyo tatizo?
Kufuatana na hii swali, unajua si sa vile nchi ya Kongo, tuko nchi ya Rwanda, Burundi, labda pia kuko manchi zingine zinatuzunguka hata Uganda, kuna huku, lakini watu wa Kongo wanajielekeza mara na mara Rwanda, mara na mara Burundi. Wanaenda fanya nini? Wengi wanaenda fanya uchuruzi, wanaenda tafuta marchandise, wanaenda tafuta biashara, na wengine wanatosha biashara fulani fulani Kongo, wanabeba Burundi, wanabeba Rwanda. Sasa inaonekana ile mainchi zinaishi pia kupitia ile uchuruzi yenye wananchi wanafanya. Donc wakongomani wanafanya uchuruzi na Rwanda wanafanya uchuruzi pia na watu wa Burundi. Sasa ikionekana kama tunabakia siku mingi mwa hii hali, itaweza tuletea tatizo sana. Juu kama uchumi haitembee vizuri, wafanyabiashara watumike vizuri, itaweza tuletea shida kubwa. Itatuletea shida ya njaa na itaweza developer meme hata maoccasion za kukuwa na mainsécurité huku na huku. Na ingine kama wakongomani wanatoka Mkongo wanaenda Rwanda, wanaenda Burundi, wengine wanaenda kumatunzo. Na ile yote ingali ni kusema kunakuwa uhusiano entre Kongo, Rwanda na Burundi. Tungeomba serikali ya Rwanda, serikali ya Burundi na serikali ya Rwanda kusudi watumiaji wa ile mainchi wasikufe na njaa, juu inaonekana ke kazi nashimamishwa. Ingekuwa vizuri kunakuwa ile tuteza ita macouloir humanitaire yenye inaruhusu wafanyabiashara ya Kongo wajielekeze Rwanda au Burundi na wauze biashara kule, wabilete Kongo, au wakongomani wabitoshe huku wabebe kule, na ile inaonekana kama itatuma watu wateza saa vile kupumua kidogo.
Tujielekeze pa Uvira, kusini mwa jimbo ya Kivu ya Kusini. Uko watu wengi wanaoishi kando kando ya mpaka wa Kavimvira, wamoja pande ya Uvira na wengine Bujumbura. Hawa wananunua biashara pande yote mbili, ila toka mipaka zifungwe, maisha inaonekana kuwa imesimama kwa wakaaji wa moja.
Wakaaji wa moja wanasema kuwa ingelikuwa heri kuchukua sasa maamuzi halali ajili ya kupiganisha shida inayokumba watu wote na kuepuka pia hali kama na hiyo siku za usoni. Wako kwenye maikrofoni ya Sifa Munyaka.
Population ya Uvira tulikuwa tunategemea zaidi sana Burundi, kwa sababu kila kitu kilikuwa kinatokea Burundi kwa en terme ya chakula na en terme ya plastiki, machungu, mabakuli, majagi, vikombe na maverres vilikuwa vinatokea Rwanda. Depuis avènement ya coronavirus tunavivre maisha moja ya nguvu sana hapa Uvira. Kusema upate tu kitunguru ya poireau c'est très difficile. Unaweza anza depuis Manyola mpaka Makobola hautapata poireau. Na vyakula vyote ambavyo vilikuwa vinatoka Burundi vimepanda bei kwa gisi watu hawawezi kuelewa. Hata vimeinfluence na mchele pia ambayo haifungiwi kuja kutoka Tanzania, nayo pia kupata bei. Kulikuwa mesure très difficile yenye watu walikuwa wanaanza kwenda kujikaza kuchukua basi hiyo mavitu fulani fulani vimoja kutokea Bukavu, lakini pia Bukavu nako kukakuwa confinement juu ya coronavirus na pia catastrophe naturelle hii imekata vilalo Runingu na Sange. Sasa kwa hivi vitu vyote vimepanda bei kwa wale ambao wanapima hata kufika kwa plaine ya Ruzizi wala fasi ingine kwenda kuleta kitu kitunguu yenye hawakuwa hata naongeza mutu. Leo wanawake wanatuambia kama njoo inakuwa kwa 200 francs, 500 francs. Watu vraiment wanamene vie yenye iko très difficile na inafika na hii hausse ya taux de change, hiyo inaleta fujo sana na inatuma maisha ya watu. Ule mtu mwalikuwa na uwezo wa kuemea dala 5 kwa siku wala 10,000 ya makongo kwa siku haiko tena mesure ya kusatisfaire besoin ya familia yake, kwa sababu kila kitu kimepanda, hata mbuzi, kwa sababu mbuzi nyingi ambazo zinachinjwa hapa Uvira zinatokea kwenye nchi jirani ya Burundi, lakini kwa gisi wamefunga na kuharamisha mambo yote ya uchukuzi, hivi maisha inakuwa magumu sana hapa. Mécanisme ambayo tumechukua ni reprise en conscience sur l'agriculture. Il faut vraiment population ya Uvira ijidonne zaidi ku agriculture, kwa sababu hii ni leçon ambayo wanakuja kutupatia turevolte pour que turudi kumashamba, na tunaomba wakuu viongozi watusécuriser parce que benye binatuma batu wanakimbia ma activité champêtre ni insécurité.
Tulikuwa na dépendre biote Bujumbura. Kama unapenda upike chakula mzuri, maana mwanzo ya bei ya kitungulu ni 200 francs, na ile 200 maana uko naipana na sote unaona kitungulu wanakupatia haikufurahishi. Maisha gisi tulikuwa tunaishi sa frontière ya Burundi ilikuwa ingali wazi, tulikuwa maisha mzuri. Mais sasa tubalifunga frontière na mpa hivi vraiment kudevi mu Uvira haiko ya mzuri sana. Mi ndeza sema shie peke population ya Uvira tukijikaza tulime shie peke kwanza pour que tusidépendre na Burundi. Plaine ya Ruzizi iko wazi, tutaweza shie peke kulima na tuna produire shie peke na tuna consommer shie peke. Maake ndeza inviter population ya Uvira kujiprendre en charge shie peke kwanza, tukamate ile kazi ya kulima itaweza tufaciliter na hatutakuwa dépendant sana na Bujumbura.
Tena tuko na maisha magumu sana. Njia ilikuwa inabakia ya Bukavu, lakini njia nayo inaleta matatizo sana. Batu banakuwa wanapanda na mamoto, gisi ya kuleta mizigo hakuna. Tunaomba watufungulie frontière juu kule Burundi tunaendaka njo tunabeba vitu tunatosha na njo tunapata pesa. Hivi pesa hakuna, tuko na ujisha kwa shida sana.
Bujumbura iko natusaidia shi wafanya biashara mwenyewe kwa dola yake 50 napiga soko inchi jirani, wanapata ile bunga mtoto 0.5 tulikuwa tunarizika nayo. Kisha kufunga njia hapa tunasikia sasa tunahangaika. Ye tulikuwa tegemea tena njia ya kwenda muplene nako barabara zinaanguka, hakuna déviation ya gari kupita pour tupata tele pompa minzi watoto bakule. Kufika Sange na kuwa upande moto 5000, kufika Runingu upande moto 5000. Njo vile shi bazazi tunahangaika sana.
Tulipomswali kuhusu mada yetu, kiongozi wa ofisi inayohusika na uchumi pa Uvira Bwana Pascal Shabani anahakikisha kuwa uchuruzi wa vitu na chakula sa zaidi na hata petroli inaendeshwa vizuri katika nchi za maziwa makuu wakati kama na huo. Anazungumza naye Sifa Munyaka.
Bon, unaona kama hii hali inagusa dunia nzima, sio kusema kama ni hali ya Uvira, ni hali ya Kongo wala ya Bukavu, ni dunia mzima. Ni kusema namna gani uchumi ya dunia mzima inacheza, kwa sababu uchumi ni kusafiri.
Biashara vinasafiri kutoka ndani ya nchi kuingia katika nchi nyingine. Wafanyabiashara wanatosha pesa huku na kuleta fasi nyingine, na pale uchumi ya nchi tunaweza kusema kama inaendeka vizuri. Me kufatana na ile hali kama vile unauliza, ni situation yenye iko mondial. Donc uchumi inacheza kidogo kufatana na ile kufungwa kwa mipaka na hakuna uhusiano kwa leo nchi jirani na nchi nyingine.
Na kutokana na kwamba tumeona malori kubwa zimesimamishwa na kukatazwa kuvuka huko kwenye mipaka, sijui hali hiyo inaweza kupelekea kuwe matokeo gani kati ya mawasiliano ya Warundi, Wakongomani na Wanyarwanda? Sijui hawawezi kushotana vidole haiza ku haya kidogo.
Sidhani kwa sababu kila nchi inakinga raia wake. Alors kwa hiyo ni kama vile nilikwambia mwanzo, hakuna mambo ya kutupiana majiwe wala kuweza kuhukumu wengine. Hapa ni mambo yenye inaelekea dunia nzima. Lakini kitu moja nikipenda nikufahamishe mama journaliste. Unaona nchi zingine kwa leo wanajitegemea katika mlimo. Unajua kama mlimo ndio chanzo ya maendeleo ya nchi. Wakati watu hawalime ni umaskini tayari uko pale. Kwa hiyo sisi ndani ya nchi yetu tukamate kwanza tarafa la Uvira tu, kwa sababu ni hapa kwetu tuko. Ukiangalia hatulime, hatuproduire hata kitu kimoja. Lakini sisi kazi yetu ni kuchunga vya kutoka nje.
Na je, rais wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia tayari amekamata makontakte na nchi zingine ili kwamba chakula hiyo iweze kuvuka mipaka na kuja hapa kwetu?
Bon, unajua chakula ikukatazwa kuvuka. Ni watu, mouvement ya population, mouvement ya watu njo yenyewe inakatazwa. Lakini chakula yoyote hiyo inaruhusiwa kuingia. Kwa hiyo sidhani kama kuko kosa wala kuko mipango ambayo sio nzuri kupitia hayo. Chakula inaruhusiwa kuingia, lakini watu ndio hawaruhusiwi kuingia. Na wale wanaleta mafuta, wako wanaleta mafuta, bei ya mafuta hapa kwetu mpaka leo hayapanda Kongo.
Kiongozi, tunajua ya kwamba serikali inakuwa na jukumu kubwa ya kuhamasisha pia kupelekea hili kwamba biashara viweze kuvuka kwa wakati huu ngumu. Tunaweza kujua nini serikali inafanya basi katika wakati huu ili biashara na chakula viweze kuvuka, na pia tunaweza kuhakikishia raia kwamba biashara, chakula vitakuwa tayari kwa siku zijazo.
Wenye kuingiza vyakula hapa wanaweza kuhesabilika kwa mikono. Kwanza Societe Kotecha, Societe Datco, wale wawili ndio wakubwa zaidi ambao wanaingiza chakula hapa kwetu. Wengine wakongomani ni wanaungaunga kidogo kidogo, lakini mpaka pale serikali inaruhusu chakula kuingia, lakini wafanyabiashara wa kwenda kuleta hiyo chakula ndio wachache. Lakini kama vile nikusia mbele, ni roho mbaya ya watu kutafuta kuwina kwa migongo ya raia, ndio wanachachisha bei chakula kwa inaingia. Kusema serikali ina facilitate wale wafanyabiashara ambao wanaleta vyakula hapa kwetu. Ukihesabia hapa naweza kusema wafanyabiashara wa Kongomani ambao wameingiza chakula, tuseme wanaweza leta ndani ya maboti, paski hakuna mkongomani hapa mwenye analeta chakula ndani ya meli. Isipokuwa Kotechana Datco, wengine ndani ya boti, matoni karitone 5, toni 10, ikikuwa mingi ni toni 50. Na wale ni wachache, nikihesabia kweli wanaweza kuwa sio zaidi ya 10 ambao wanaleta chakula, sio zaidi ya 10.
Tutoke katika jimbo la Kivu ya Kusini tujielekeze jimboni Kivu ya Kaskazini mjini Goma. Hali si mbalimbali na lile la wakaaji wa mji wa Bukavu toka mipaka zifungwe. Bei ya vitu imepandishwa kiolela na watu wasiojiweza wananungunika kila siku na kuhitaji mipaka ifunguliwe kwa haraka, wakati ambao wanaojiweza wanaendelea kusema kwamba mipaka zibaki zikifungwa kwa kuepuka janga hilo la coronavirus. Mkaaji mmoja anazungumza, sikiliza maoni yake.
Hali vraiment iko tu heka heka, wakaaji na watu kando kando vraiment wanateseka na hii hali ya korona, kwani Kila kitu buchuruzi havitembee, batu ya kazi habana kazi. Yani ingelikuwa tu mzuri, labda mipaka ifungulike, watu wangejikuta. Kwa hiyo hakuna namna ya kujidebrouiller, kwani wengi sana wanalia kusema labda ingelikuwa vita ya kupigana masasi ndio ingekuwa heri kuliko hii hali ya kufunga mipaka, kwani watu wengi wanatafutia nchi jirani na wa nchi jirani na wanakuja tafutia hapa Kongo. Sasa inakuwa sasa vile watu wengi wanafungwa, hawapate kitu, hawafanikiwe, hawapate chakula. Konsekansi ni nyingi dada, kwani unaona hata hii corona wanasema ndio ugonjwa itamaliza watu, njaa nayo inaweza maliza watu. Unaona watu wengi zaidi ni maibobo wanazurura zurura, wakati wanafanya hii kazi ya kubeba mizigo biko wanaprofite kufanikiwa na hawataderange vitu vya watu, lakini wakati banaachilia watu wote habana kazi, bataendelea kusumbuka na kuiba na kufanya vingine vyenye haviwezekani mwingine. Tunalia sana, labda ingelikuwa mzuri wafungule mipaka, kila mtu ajikute muokipasio yake, na itasaidia watu kuishi kwa usalama.
Mwalikwa mwingine katika kipindi hiki ni Providence Muhiga, memba wa muungano wa wafanyabiashara jimboni Kivu ya Kaskazini, ama FEC kwa kifupi. Anazungumza kuhusu virusi ya korona ambayo inaweza kuharibu uchumi na kupelekea wasiojiweza kuwa wahanga wa kwanza.
Effectivement, shida iko nguvu sana. Ukaona nombre ya batu yenye balikuwa na traverse ku petite barriere, na petite barriere leo inafungwa, tuseme mipaka yote inafungwa. Kuma statistique, sijue kama sijidanganyi, walikuwa nasema kama kwa hiyo petite barriere kulikuwa kunapita batu autour ya 50 000 personnes par jour, na ile 50 000 personnes ni batu yenye walikuwa nafanya hii trafiki, hii commerce transfrontalier. Vile ulisema kuposer kuma question yako, ni watu ya pato ndogo. Wanyarwanda wanakuja huku, Wakongomani wanaenda Rwanda, na kwa hiyo kuona mpaki nafunga au watu wako mshida kubwa sana, na hiyo ni kitu yenye kila mtu yote angelipashwa jiattendre nayo. Hata gouvernement provincial ilipima kusaidia kuonesha namna gani watu wanaweza jiorganiser, wanatumana pesa ng'ambo ng'ambo, wanapakiza vitu wanatia kwa magari. Sio sawa na wakati au peke wanavuka wanaenda kutafuta mizigo yao au marchandise yao.
Sasa kufatana na hiyo yote unatoka kusema, unawaza kama watu wanaweza kuwa na ujasiri ama etre resilient wakati pesa hawazipati tena?
Kwa kawaida, kufuatana na trafiki yenyiko katikati ya hiyo mpaka mbili, haingelipashwa kufungiwa, lakini kufuatana na hii ugonjwa, hii virusi yenye imekuwa, lazima kila watu wajiprotéger, na kujiprotéger wanalomba kwa kawaida kila mtu angelibaki kwake nyumbani. Kom inakuwa vigumu kuambia watu msitoke nyumbani na kila mtu na mtu ajua atakula nini kesho. Kwa kusema pate kitu ya kukulisha ya kuleta nyumbani lazima toke. Hiyo inakuwa shida. Leo solution yenye tungeliweza kuproposer, tuliproposa liwali, na liwali akasema watu wajiunge pamoja, wakuwa wanatumana pesa ng'ambo ng'ambo, wanatumana chakula, wanagabulia hapa, wanaanza kutembeza, ndio tunaanza kuona ndio mambo wako nafanya kwa hii wakati. Lakini kwa leo kusema kupana solution kwa mpaka kwa commerce transfrontalier, watu wakuwe navuka namna walikuwa navuka mbele, kwa leo kufuatana na vile mambo iko, peke yangu sina solution ya kupana.
Unawaza kama hiyo crise inaweza impacter ku cohabitation pacifique kati ya hizo mainchi mbili, na kama ndiyo, recommandation gani unaweza pana kusudi kusiwe mizozo ama kwa Kifaransa tunaweza sema conflit entre population
Kufuatana kusema mizozo kati ya hiyo mainchi mbili, kati ya wakaaji, hapana, kwani d'abord contact imekatika, kila watu wanabaki kwao.
kwa hizo nchi?
Kwa kawaida inaishi pamoja, wanafanya biashara pamoja. Hii kitu tu ndio inaacha na crise yenye tuko ndani leo ni crise yenye iko mondial.
Namna gani viongozi wanaweza kufanya ili kuboresha uchumi? Liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini Carly Nzanzu, katika mkutano aliyokuwa nayo mjini Goma kuhusu magonjwa ya coronavirus, alisema kuwa shida hiyo ilipelekea uchumi wa jimbo kuzorota, hata upungufu wa pato ya chakula nyumbani. Alipokuwa akizungumza kwenye Radio Okapi, liwali wa jimbo alisema kuwa uchumi wa jimbo ilishuka sababu wakuu viongozi hawakutoza ushuru kwa mazao ya mlimo na kuhakikisha kwamba serikali itajihusisha ili kuboresha mambo na kusaidia wakaaji.
Msikilizaji wangu, ni hapo ndipo tunahitimisha kipindi Maoni Yako cha leo. Mada yetu ya leo ilikuwa ni namna gani tunaweza kukinga uchumi wa nchi za maziwa makuu kupitia uchumi yetu ya kawaida wakati wa virusi ya korona. Munaweza pia kufuata kipindi hiki kwenye anwani yetu ya Facebook Maoni Yako. Kwa heri na kwa wiki ijayo.